Rais Samia Suluhu Hassan ametengua nafasi ya aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako, na nafasi yake amemteua Deogratius Ndejembi ambaye awali alikuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa sasa ndiye anakuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Pia Rais Samia Suluhu Hassan ameondoa nafasi za ukuu wa mkoa John Mongella aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na Amos Makalla aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na nafasi hizo zinazibwa na aliyekuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paulo Makonda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu mpya wa mkoa wa Arusha na Saidi Mtanda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza akichukua nafasi ya Amos Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Wengine walioteuliwa katika nafasi mbalimbali ni Kanali Evans Alfred Mtambi ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Zainab Othman Katimba ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Zainab anachukua nafasi ya Deogratius Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Daniel Barani Silo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Silo anachukua nafasi ya Jumanne Abdalla Sagini ambaye amehamishiwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Mhandisi Mary Prisca Wilfred Mahundi kutoka Wizara ya Maji ambaye ametoka Wizara ya Maji anakwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Wengine ni Kundo Andrew Mathew amehamishwa kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari anakwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji. Faki Rafael Lulandala ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Kabla ya uteuzi huo, Lulandala alikuwa katibu mkuu Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Gilbert Kalima ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kabla ya uteuzi huo, Kalima alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Mhandisi Cyprian Lulenje amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mary Cyprian John Luhemeja amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mary Ngerela Maganga amehamishwa kutoka ofisi ya Makamu ya Rais, Muungano na Mazingira kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Wizara ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Paulo Muhende Edward Paulo Muhende ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Dr. Edwin Paulo Muhende ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Dr. Muhende aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Dr. Seleman Hassan Serera ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla uteuzi huo, Dr. Serera alikuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Dr. Serera anachukua nafasi ya Nicholas Mkapa ambaye amehamishiwa kwenda kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Celestine Gervas Kakele ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Kakele alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Dr. Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus, uapisho wa waziri wakuu wa mikoa, naibu mawaziri na naibu makatibu wakuu utafanyika tarehe 4 Aprili 2024 saa 5 asubuhi Ikulu ya Dar es Salaam.